السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، katika khutba iliyopita tulizungumza fadlu at-tasamuhi wal-afwi was-safhi wa kadhmi al-ghaib, fadhila za kusamehe na kumwacha ndugu yako aliyekukosea bure, kadhalika kuzuia ghadhab na hasira. Tuliona haya katika khutba iliyopita na tukatoa mifano ya matukio aliyofanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukaona kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye ndiye mkweli kuliko wote, yeye ndiye ambaye mwadilifu kuliko wote, na yeye ndiye ambaye ana huruma kuliko wote. Lakini pamoja na hayo amesamehe na hakuwa akilipiza kisasi kwa kutendwa yeye kama yeye alayhi salatu wassalam. Hivyo ikawabidi Waislamu wafuasi wa mtume huyu mtukufu wajipambe na yale ambayo amejipamba nayo, kwa kuwa yeye ndiye mfano wetu bora, yeye ndiye ruwaza yetu njema. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mmepata mfano mwema wa kuiga kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa ila salamati babun, na wala hatutoweza kuufikia mlango wa kusalimika kutokamana na hayo, illa an natakhallaqa bihadhihi al-akhlaq al-azima, isipokuwa pale sisi tutakapojipamba na sifa hizo tukufu, sifa za kusamehe. Na ambaye atafanya hayo, sifa hizi zitamuokoa. Tanju bisahibiha ila shati'il amni wal aman, zitamuokoa mwenye nazo sifa hizi kumpeleka kwenye ufukwe wa amani. Hasa hasa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao watajipamba kwa sifa hizi za kusamehe, akasema Subhanahu wa Ta'ala: walkadhimina alghayz wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, na wale ambao hudhibiti hasira zao na ghadhabu zao, na wale ambao wanawasamehe watu baada ya kuwa watu hao wamewakosea, wamewatendea maudhi, ya imma maudhi ya kimaneno au maudhi ya kimatendo. Wala afina anin nas, na wale ambao wanawasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wanaofanya ihsani na mema kama haya. Ayuha nasu ibadallah, laqad hatha al-islamu ala al-islah baina al-mutakhasimain. Uislamu umehimiza suala la kusuluhisha baina ya wawili waliohasimiana. Uislamu umehimiza jambo hilo. Ukiona fulani hasemi na fulani, na wewe unalijua hilo Muislamu, basi wajibu wako ufanye juhudi, ufanye bidii, toa mchango wako katika kuwapatanisha hao. Uislamu umehimiza kunako jambo hilo, bali Uislamu umejuzisha kusema uongo, uongo ambao asli yake ni haramu, uongo ambao unaelekeza motoni, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Abdullah bin Mas'ud aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim: wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura tahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kutahadharisheni na uongo. Uongo unaelekeza kunako madhambi na maasia, na madhambi na maasia huwapeleka watu kwenye moto wa Jahannam. Na hakika mtu atakuwa na tabia hii ya kusema uongo na anajitahidi kuongopa katika kauli zake, katika ushahidi wake, katika nukuu zake, katika maandiko yake, mpaka aandikwe mbele ya Allah, ahukumiwe mbele yake subhanahu wa ta'ala kwamba huyu mtu ni kadhab, waliyadhu billah. Pamoja na hatari hii ya uongo, lakini kwa maslahi ya kuwapatanisha wawili, Uislamu umeuhalalisha uongo kwa maslahi ya kuwapatanisha waliotengana, waliopasuana, waliotetana, waliohamana. Ametaja hadith al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa as-sahabiyya al-jalila Umm Kulthum bint Uqba ibn Abi Mu'ayt radiyallahu ta'ala anha annaha sami'at Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nas fayanmi khayra au yaqulu khayra, si muongo yule mtu ambaye anawapatanisha watu akanukuu maneno ya kheri, akafikisha maneno ya kheri, lengo lake katika kuyasema hayo mazuri ya kheri, naam, ni kupatanisha wawili. Huyu si muongo huyu, bali huyu ana ujira mkubwa.
Haya amesema Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Uislamu umehalalisha alkadhib lima yatarattabu ala dhalika min masalih amma tudhhibu alhiqda walbaghdha'a waladawata washahna bal wasafka ad-dima. Naam, kwa sababu maslahi haya huondosha hikdi kwenye mioyo ya watu na bughdha na chuki na uadui na mifundo, bali maslahi yake kadhalik huenda uongo uliousema kuwapatanisha wawili ukawa umezuia umwagaji wa damu, safka dima, umwagaji wa damu. Na hili haliwi ila kwa kupatikana al-afu watasamuhi wa kadhmil ghaib, kusameheana na kudhibiti hasira na kupatanisha baina ya wawili waliozozana. Naam, fayahsulu alkhairu alkathir, matokeo yake ikapatikana khairi kubwa kwa Waislamu. Naam, wabtiadu ani sharri almustatir, na watu wakawa wako mbali na shari ambayo ingeenea na ingezagaa kwa sababu ya uhasama wa fulani na fulani, lakini fulani ameliingilia kati, akina fulani wameingilia kati, wameondosha fitna hii ambayo ingewakabili Waislamu. Ayuha nasu ibadallah, fa inna fasada dhati albayn hiya alhaliqa, kwa sababu kutofautiana kwa watu na kuharibika kwa mahusiano yao, jambo hilo Rasuli alayhi salatu wassalam amelitahadharisha kama ilivyokuja hadith aliyotaja al-Imam at-Tirmidhi katika Jami' na al-Imam Abu Daud as-Sijistani katika As-Sunan na al-Imam Ahmad katika Musnad bialfadh mutaqariba min hadith Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu. يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا بلى. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة، أي القاطعة، يهدم الدين والدنيا. أنا سمى رسول عليه الصلاة والسلام كتهي حديث: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ Kwa nini nisikujuzeni enyi umma wangu lile ambalo daraja lake ni bora zaidi kuliko ubora wa daraja ya swala, kuliko ubora wa daraja ya saum, kuliko ubora wa daraja ya kutoa sadaka? Nisikujuzeni juu ya hilo, hilo ni bora zaidi kuliko haya. Wakasema masahaba, bala, kwa nini usitujuze ya Rasulullah? Akasema islahu dhati albain, kuwapatanisha wale ambao mafungamano yao yamekatika. Islahu dhati albain, as-sa'yu, kufanya haraka ila kunako raf'i alkhusumat, kufanya haraka kuondosha migogoro na hasama au husum alkhusuma. Naam, kufanya haraka kuwapatanisha watu, kupatanisha alaka zao, wa raf'u khusumati ba'dihim li ba'd, fa inna fasada dhati albayn, kwa sababu kuharibika kwa mafungamano ya watu waliokuwa wamoja, wamoja katika manhaj, wamoja katika da'wa, wamoja katika tauhid, wamoja katika sunna, wamoja katika makarimul akhlaq na mahasinul a'mal, wamejumuishwa na itikadi al-mu'taqad as-salafi as-sahih, wamepasuana, wametetana, wameparaganyika. Kuwapatanisha watu hawa na walioparaganyishwa na jambo la kilimwengu kadhalika, kuwapatanisha hawa, anasema Rasul, ni jambo kubwa. Na kuharibika kwa mahusiano haya, hiya alhaliqa, Ndicho kitu kinachokata, ndicho kinyozi kinachonyoa. Sisemi kwamba kinanyoa nywele, bali kinanyoa dini, huharibu dini na dunia. Naam, haya ameyasema Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, sisi tunakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho ni hudan linnas, mwongozo wetu ameutoa Allah, hudan linnas wa bayinati min alhuda wal furqan, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tukikisoma tukizingatie. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira fala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Lakin alajab kwa waislamu ambao hukisoma hiki kitabu alafu hawavuni matunda yaliyopo katika ayati alkitab, hawanufaiki na aya, hawanufaiki na maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wao watu hawa kal an'am, mfano hawa watu hawa kal himari yahmilu asfara. Naam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kusameheana amelitaja kwenye chungu mzima za aya, chungu mzima za aya Allah anataja jambo la msamaha, watu wasameheane. Aya nyingi kwenye Qur'an zimevuka 50, zimevuka 50. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. والحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kutiba alaykumul qisasu fil qatla, mmefaradhishiwa kisasi fil qatla, ay bisababil qatla, wal qatla jam'u qatil kasar'a wa sari' wa jarha wa jarih. Enyi wale ambao mmeamini, mmefaradhishiwa kisasi katika wale jamaa zenu waliouawa. Hapo wanaambiwa auliyaul maktul, auliyaul maktul, wahusika wa marehemu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mmefaradhishiwa kisasi fil qatla, alhurru bil hurri, au wawe mtu muungwana aliyemuua muungwana ambaye si mtwana, wala abdu bil abd, au wawe mtwana kwa mtwana, wal untha bil untha, au wawe wa kike kwa wa kike. Alafu aya hii ikafanyiwa naskhi. Aya hii hairuhusu kumuua mwanamume aliyemuua mwanamke. Aya hii hairuhusu muungwana kumuua mtwana, kwamba auawe muungwana. Ikaja aya ikafuta hili, akasema subhanahu wa ta'ala, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinn wal-juruha qisas. Yeyote atakayemuua mwingine auawe, isipokuwa hauawi muslim kwa kumuua kafir, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini muislamu akimuua muislamu muungwana akimuua mtwana mtumwa atauawa. Mwanamume akimuua mwanamke atauawa, na mwanamke akimuua mwanamume atauawa. Mtu mzima akimuua mtoto mchanga atauawa. Tatakafa dimauhum, damu zao ziko sawa. Haya anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza msamaha kwamba wanaweza wakasamehe waliouliwa ndugu yao. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, basi yeyote ambaye atasamehewa msamaha huu, msamaha Allah anautangaza kwa auliyaul maktul, wamsamehe muuaji aliyemuua ndugu yao. Vipi kwa jambo la kawaida? Vipi kwa jambo mmetofautiana kwenye kipande cha mkate, mmetofautiana kupitia chupa ya maji, mmetofautiana kuhusu mke, mmetofautiana kuhusu kadha? Nini kipande cha mkate mbele ya damu ya ndugu yako? Lakini bado Allah subhanahu ameutangaza msamaha. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un ay qisasun wa qatlun, atakayepata msamaha kutoka kwa ndugu yake. Angalia, Allah amemuita muuaji kuwa ni ndugu wa yule ambaye ndugu yao ameuawa. Muuaji ni ndugu wa wasimamizi wa marehemu, yani ndugu wa marehemu ni ndugu wa muuaji. Bado Allah amethibitisha udugu baina yao. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, basi ambaye atapata msamaha huo kutoka kwa ndugu yake ya kwamba wameondosha suala la qisas juu yake, kwa kuwa wana khiari Kiislamu, wenye damu ya ndugu yao wana khiari. Awliyaul maqtul mukhayyarun baina umurin thalatha: almutalabatu bilqisas, akhdhu ad-diya, wal-'af majanan. Imma watake kisasi, hili liko kwao, wamepewa na sharia, ya imma wachukue fidia ya kuuawa ndugu yao, hili wanalo, wamepewa na sharia, au wasamehe bure. Kwa yule ambaye ikatokea amesamehewa na ndugu wa marehemu, fattiba'un bil ma'ruf, basi ndugu wa marehemu wachukue fidia hiyo kwa uzuri na kwa wema kutoka kwa ndugu yao aliyemuua ndugu yao. Na yule ambaye atapata msamaha huo akatakikana atoe dia, awape hawa ndugu zake biihsan, bila mumatala wala bakhsin au isaa fil ada. Hawa wamesema ahlul ilm. Angalia alipoweka Allah msamaha kwenye damu. Allah ameweka msamaha kwenye damu. Vipi wewe humsamehe ndugu yako kwa maneno? Vipi wewe humsamehe ndugu yako kwa kitendo fulani? Hajamwaga damu yako bado. Naam, bali Allah subhanahu wa ta'ala aya nyingi ndani ya Qur'an anatangaza msamaha. Kwanza, Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwamba alivyowaambia ndugu zake, hal alimtum qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun qalu a innaka la anta Yusuf qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin qalu tallah laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna la khati'in qal la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Aya tuzisoma kwenye Qur'an, aya tunawafasiria watu kwenye mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, je, mnakumbuka nyinyi yale mabaya mliyoyafanya kwa Yusuf na ndugu yake Yusuf?
Idh antum jahilun, anaanza kuwapa udhuru. Idh antum jahilun, wakati ambapo nyinyi mmeyafanya yale mkiwa mna jahal, mmeyafanya kwa ujinga kabisa. Idh antum jahilun. Qalu, wakasema a innaka la anta Yusuf, kwani wewe ni Yusuf? Yusuf yule waliomtumbukiza kwenye kisima, Yusuf yule ambaye waliona kwamba baba yao ana mapenzi naye makubwa kuliko ni wao, wakaingiwa na hasadi, wakayafanya walioyafanya dhidi ya Yusuf. Wakamuuliza, a innaka la anta Yusuf, wewe ni Yusuf? Qala ana Yusuf, akasema mimi ni Yusuf, wa hadha akhi, na huyu ni ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika hali ilivyo yeyote ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala na akasubiri juu ya matatizo na masaibu, hakika Allah hapotezi malipo ya waja wake wema wanaofanya ihsani. Qalu, akasema tallahi, tunaapa kwa Allah, laqad atharaka Allahu alaina, hakika Allah amekufadhilisha juu yetu, amekupa ubora juu yetu, amekupamba bimakarimil akhlaq wa mahasini shiyami. Laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in, sisi ni wakosefu, tumekukosea Yusuf kwa kufanya tuliyoyafanya. Tuliongopa kwa mzee wetu kwamba umeliwa na mbwa mwitu, tumekutupa katika kisima chenye giza. In kunna la khati'in. Akasemaje Yusuf alayhi salam? La tathriba alaykum alyawm, hakuna lawama yoyote ambayo tutaiweka juu yenu leo hii. Yaghfiru Allahu lakum, na Allah akusameheni. La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Wanasema ahlul ilm hapa akatangaza Yusuf msamaha mkubwa kabisa, na katika ukamilifu wa msamaha wa Yusuf hakuwatajia tukio baya walilomfanyia, ili hilo lisije likawaumiza katika mioyo yao. Hili hujulisha juu ya utukufu wa msamaha wa Yusuf, mbali na tukio kubwa la ukatili ambao amefanyiwa. Hizi ni aya kwenye Qur'an. Allah anatangaza msamaha. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie na sisi tujipambe na sifa kama hizi. Tunajumuishwa na masaili mengi, tusitofautiane kwa masala fulani. Tunajumuishwa na makubwa, tusitofautishwe na kidogo. Rahimallahu al-Imam ash-Shafi'i, Allah mrehemu al-Imam ash-Shafi'i, kama alivyotaja Ibn Abd al-Barr an-Namiri rahimahullahu ta'ala, ya kwamba alitofautiana na mwanafunzi wake Yunus Ibn Abd al-A'la as-Sadafi al-Misri kwenye masala, kwenye darasa lake. Mwanafunzi wake akaondoka kwa ghadhab, akatofautiana na shekhe wake al-Imam Shafi'i. Ulipofika usiku, al-Imam Shafi'i rahimahullah akaenda kumbishia hodi mwanafunzi wake Yunus Ibn Abd al-A'la, akamwambia ya Yunus, tajma'una mi'atul masail, tunajumuishwa na masaili 100, tuko pamoja, tutenganishwe na jambo moja. Tunajumuishwa na masaili mengi, hili na wewe, mimi na wewe tuko sawa, lile mimi na wewe tuko sawa, lile mimi na wewe tuko sawa, hili moja litutenganisha Yunus. Ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna, kwani haiwezekani tukabaki kuwa ni ndugu Hata kama tumetofautiana katika jambo. Tuchukue ibra na mazingatio kwenye hili, tuchukue ibra na mazingatio kwenye hili. Angalia uadilifu wa alimamu Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin juu ya wale watu ambao wamempiga vita, waliokuwa wakimtuhumu kadha wa kadha. Anaulizwa na watu wake, akufaruhum, wale ni makafiri? Akasema la, hum min alkufri faru, wale kwenye ukafiri wamekimbia. Wakauliza, amunafiqunahum, wale ni wanafiki? Akasema la, innal munafiqina la yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiq hawamtaji Allah ila kwa uchache, tofauti na hawa. Akina nani hawa ewe Ali? Akasema ikhwanuna, hawa hata kama tunapigana nao vita ni ndugu zetu. Baghaw alaina, wametufanyia dhulma. Ikhwanuna baghaw alaina, wametufanyia dhulma hawa. Faamu wasammu, wameingiwa na upofu, wameingiwa na uziwi. Makafiri si makafiri, wanafiki si wanafiki. Nani? Ndugu zetu. Wamepatwa na upofu, wamepatwa na uziwi.